Saidi, kwema bwana?
Shwari bwana, mambo vipi?
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba, kwema.
Fresh, mambo anasemaje?
Shwari, mimi sikukimbia, nilichoka na majukumu ya kiserikali.
Ila ulichoka na majukumu ya kiserikali, maana
Nilikuwa nimechoka sana na kazi za watu.
jana nikawa kila nikiangalia mzee sioni, nikawa nashangaa yuko wapi.
Maana sikulala kabisa siku hiyo, nimepigika sana. Kesho yake asubuhi nikasema nikija kufanya kipindi nitaharibu.
Simu kila ikipiga, baadaye simu imewekwa ndege. Mzee Saidi huyu kweli?
Kaweka ndege nilale ingalau yani nipunguze usingizi. Lete maneno.
Mzee Saidi, tuzungumzie mchezo wa Yanga uliofanyika juzi pale nchini Algeria, Tizi Ouzou. Yanga Africa wametoka draw ya 0-0. Kauli nyingi, maneno mengi yalizungumzika kuhusiana kuwa timu au kundi la Yanga ni kundi gumu na Yanga hatuweza kupata pointi hata moja katika michezo yake yote, lakini mpaka sasa Yanga na pointi 4 wakilingana na Al Ahly, huyu mwamba wa Afrika.
Kundi la kifo.
Unazungumziaje kwanza mchezo wa Yanga uliofanyika siku ya juzi?
Kwanza msimamo wangu uko pale pale.
Ndio
Cha kwanza Yanga anakwenda.
msimamo wa kwanza Yanga,
Upo pale pale anakwenda. Juzi ile wakati tunaangalia ile mechi, mimi nilikuwa naiangalia ofisini usiku.
ndio.
Wakati naiangalia ile mechi nilikuwa nimekaa na washabiki wengine wa Yanga, wengine wa Simba. Mmoja akaniuliza akaniambia, Mzee Saidi, unasemaje hii mechi kabla haijaanza kuchezwa? Nikamwambia mechi ni draw. Cha kwanza kabisa
Nakumbuka kabla hujaendelea huko, ulianza hapo tunafanya kipindi, nilikuuliza ukaniambia niache kwanza, ila baada ya kufunga kipindi ukaniambia Yanga draw, ila na mimi sikutaka kuifikisha.
Yanga draw. Yanga draw. Akanikatalia, akaniambia Yanga leo wanafungwa. Nikamwambia kama wewe ndio unaowachezesha watafungwa, lakini kama anachezesha na refari mwenye kujua sheria zake, Yanga afungwe, anasimama na draw. Akanibishia. Ukakaa ule mpira ukaanza pale pale, tuko ofisini na yeye yuko pale pale.
Na upo naye ndio
Ulivyoanza ule mpira kama dakika 15, kama dakika 15 20 hivi, kipindi cha kwanza, nikamwambia Yanga hii mechi anakwenda nayo draw.
kipindi cha kwanza ile.
Walinizomea pale pale, wewe mzee nenda zako huko, Yanga anafungwa mechi.
Kipi ulikiona mzee Said mpaka kwa spikilia ukapelekea ulivyokuwa unaiona?
Nimwambia mechi si mnaiona hiyo hapo.
Dakika 15 tu umeweza kutafsiri kuwa mechi itakuwa draw.
Dakika 15 nikamwambia Yanga hana achukui pointi 3, yani Yanga anaondoka na pointi 1, Yanga atakuwa na pointi 4. Tulivyokuja kurudi upande wa pili huku, nikasema kama mechi itasimama hivi hivi, kule muombee wale kule watoe draw na wenyewe.
Al Ahly pamoja na Farabati.
Wale Ahly pamoja na Farabati wale waliofungwa na Yanga, wakitoa draw kule, mechi imeshakuwa nyepesi kwa Yanga, kundi limeshakuwa jepesi kwa Yanga.
Ndio.
Wale jamaa wakanibishia sana, Misri atoe draw. Nikamwambia sasa mpira
Algeria pale
huku umesema Yanga anatoa draw na huku nako unasema Misri tumuombee atoe draw.
watoe draw.
We mzee bwana, wewe una matatizo. Nikamwambia mimi akili zangu hazijaganda.
Lakini uhakika wa hii mechi inaelekea.
Uhakika twendeni tuangalie mechi. Kweli mpaka filimbi ya mwisho Yanga kasimama na draw.
Mchezo uliuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, wanapambana, mpira mzuri.
Kikosi cha Yanga unakionaje? Ni Yanga ile ya Nabi, Yanga ya Gamondi?
Yanga ya Gamondi, Yanga ya Gamondi sio babu na Yanga hii. Bado Yanga ya Gamondi iko juu.
Bado Yanga Gamondi?
Iko juu bado.
Walizungumzia hususani, kuna mtu alizungumzia vyeti sio ndio zinavyocheza.
Mimi nilikwambia.
Kocha wewe ulizungumzia.
Mimi nilikwambia.
Kocha Folz alikuja na mavyeti, alikuwa anasema kutoka hapa sijui mpaka wapi anafika.
Makubwa.
Lakini uchezeshaji wa kikosi alichokuwa anakiandaa kilikuwa kwanza mashabiki mpaka timu yenyewe ilikuwa haina muunganiko, ilishamshinda.
Timu ilishamshinda.
Lakini ujaji wa Pedro Gonçalves timu imeanza kufanya vizuri na kila mmoja anasema inarudi Yanga ya Gamondi na Nabi.
Nilikwambia timu
Wewe kwa mzee Saidi unavyoona?
Iko sahihi kwa sababu gani? Yule bwana mdogo walimchukua kwanza hata kwanza yani hata kiufundishaji kwa timu ya Yanga ilikuwa bado hii Yanga iko juu. Unajua, ngoja nikwambie, tusizichukulie Simba na Yanga kama ni timu za kuja kujifundishia makocha, katoka huko na vyeti vyake basi aingie Simba pale au aingie Yanga aanze kufundisha.
Acha kina yoyote.
Simba na Yanga ni vilabu vikubwa barani Afrika. Hili kila siku naliongea. Usione cheti kimekuja kikakaa pale basi ndio ujue kwa kwamba basi mpira utakuwa kama vile vyeti. Ni kitu ambacho hakipo.
Ni vitu vile tofauti.
Sijui tofauti.
Ndio.
Yule mtoto kaja na mavyeti yake, timu imempalia. Kashindwa jinsi ya kwenda nayo yule timu. Kila anayemnyanyua namuona yuko sawa, ngoja niende na huyu, kumbe wako tofauti. Sijui umenielewa vizuri?
Ndio.
Na sio kama umemleta kocha basi ana CV kubwa, ngoja tumwachie kwa sababu ana CV kubwa. Hapana, na uongozi nao unahitajika ufanye kazi ya ziada. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na hali halisi Ya ile mechi yote. Yule kaja kaibadilisha timu, inawezekana kakamata sehemu muhimu kwenye mazoezi, kwenye mazoezi ya uwanjani, kwenye mazoezi ya viungo, kwenye fitness, yani kila sehemu kapita, kagusa, kaona tatizo liko wapi.
Kwenye fitness, kwenye chemistry zote yuko sawa.
Na ndio maana unaona Yanga sasa hivi inabadilika. Inakuja Yanga yao ile wanayokuambia ya Gamondi ndio inakuja sasa hivi kutoka kwa Folmos, sio Folmos.
Kwa force.
Huyo huyo. Yanga imebadilika. Hata Yanga ile pale ile ya yule kocha yule mwingine nani yule Bihamdi yule. Na ilikuwa nzuri sio sana huyu kocha wa katikati.
Miloud Hamdi. Wa force aliondoka.
Wale walikuwa wanapotea na watu nao nawaambia nyinyi nyamazeni, hao wapotee, kocha mzuri huyo. Unawasifia watu. Oh.
Kwa hiyo uongozi wa Yanga umewaamsha ili wale kocha atoke.
Nyie tuwasifieni hao tuje tuwagonge. Wenyewe wanachama, kwani unafikiri majinga? Yanaona.
Sasa kuna baadhi walikuwa wanasema walihitaji dabi iwe ile tarehe 13 kwa Yanga hii iliyokuwepo na Simba hii ambayo sasa hivi mmekuwa kwenye sitofahamu.
Mimi nimeshakwambia Yanga wananyodo sana. Shatufunga mara 6. Kwa hiyo wao wanajua tu. Sisi wakija tunawafunga. Ndio maana maneno yanaongelewa. Sina kwambia kama wao wanasema mechi hii imeahirishwa, tulikuwa tunataka tukutane nao. Sasa hayo si maneno ya kiburi hayo shekhe hayo. Hayo ni maneno ya kiburi ya kutunyanyasa sisi.
Lakini tunaangalia na timu yenyewe jinsi inavyoelekea upande wa timu yako.
Timu gani?
Timu yako ya Simba.
Timu gani? Bwana wewe rafiki yangu, mbona yangu? Kuna nini pale ndugu yangu?
Sana kuumiza nini mzee Said?
Wewe acha bwana wewe, tuendelee na kipindi bwana.
Tuzungumzie Djigui Diarra. Mchezo mpaka unamalizika inaonekana kama ile style awe man of the match kwa sababu ya save alizozifanya.
Ndio.
Unamzungumziaje kipa?
Bwana lile golikipa zuri, ukilipola tu ugolikipa bora, we una bahati yako. Yule golikipa, wewe unaona umemrushia michupa kule.
Yeah.
Hasa mpaka unarushiwa machupa kwa sababu gani? Iliwahi Tanzania hii katika magolikipa aliwahi kurushiwa mmoja tu, Mohamed Mwameja peke yake. Nitajie mwingine.
Kipindi yuko Simba.
Ndio hii imekuja kutokea kwa huyu, anamlalamikia refa, wananipiga hawa. Mwameja alimuita refari, kachukua ule mpira kasimamisha, akamuuliza wewe vipi? Akamwambia njoo, hao wananipiga na mawe, mawe si unayaona? Yaani wameshindwa kunifunga sasa wananipopoa ili kusudi niachie. Ndio yule Djigui Diarra. Huwezi kumkataa Djigui Diarra, ni golikipa mzuri na ni golikipa bora.
Atafanana na kipa wako Kamara?
Na nani?
Diarra.
Diarra. Kamara si alikuwa na save nyingi. Kaka ukiwa na ukuta goli
Wewe kwenye kuangalia sasa Kamara na Diarra kwa mtazamo wako wewe,
kwa mtazamo wangu mimi nani bado yuko juu?
Diarra.
Diarra. Diarra bado yuko juu kwa sababu unajua hawa magolikipa wanavokaa golini, angalia mistake, angalia nini anachokifanya. Mabeki wake wakifanya mistake. Niambie Kamara mechi moja aliyoanzisha ikawa move ya goli.
Alianzisha.
Ikawa move ya goli.
Nakumbuka iliwahi tokea, ilikuwa ya shirikisho nakumbuka.
Mechi gani? Na nani?
Ilitoka kwake yeye, alimpasia, ila zilikuwa move mbili.
Sasa hiyo sio move, imeshakufa kwa nani?
Yule taka moja kwa moja mpaka kamkute mtu na kaondoka golini.
Kwa Kamara.
Sikumbuki.
Kamara ametoa, imegongwa na watu watatu au wanne. Ile move inapotea.
Haipo kwenye ule mwelekeo wa kusema imetoka assist ya kutoka kwake.
Haipo mwelekeo wa kusema kwa kwamba kwa Kamara kaitengeneza mpaka imeenda kuzaa goli.
Kwa kipa.
Haipo. Huwezi kuifuata ile. Lakini Diarra alishafanya vile kama mipira minne au mitano. Anatoa pasi yeye ya kwanza inamkuta mtu, pasi ya tatu goli. Si ushanielewa?
Nimeshakupata mzee.
Kwa hiyo ndio unaweza ukavitofautisha.
Tukalinganisha
Alafu hata Ulaya waliwahi kumfananisha Messi na nani?
na Ronaldo.
Na Ronaldo. Ronaldo alivyokuja kuulizwa akasema jamani, angalieni tuko tofauti.
Japokuwa namba tofauti. Namba tofauti.
Namba kwanza ziko tofauti, alafu hata kiwajihi tuko tofauti, mimi mrefu yule mfupi.
Kiwajihi.
Ya yule mrefu, mimi mrefu yule mfupi. Hamwezi kutufanisha. Kwa hivyo wajihi wetu uko tofauti. Kwa hiyo ukiuangalia wajihi wa Kamara na Diarra ni vitu viwili tofauti.
Kamara na Diarra.
Diarra kwa kwenda juu aendi,
Ila Kamara anaitoa.
Kamara anakwenda tena anatembea juu. Na ile yote ile Kamara anakutana na hana mabeki bora. Kama anakutana na mabeki waliotulia wanakaba mpaka mwisho, hakuna magoli ya ajabu ajabu.
Chamu si upo?
Na asawa wote wapo, lakini hao watu wanawezeshwa na nani?
Chamu upo? Namba 2 yako si upo?
Watu wanakwepa majukumu yao, anakuambia sio lazima mimi niende. We nani? We kiongozi wa Simba lazima uende.
Watu tukuone kule tufarijike kwa kwamba yule kaenda.
Tumzungumzie Mohamed Hussein Tshabalala. Dakika karibu 70 na Mohamed Hussein alikuwa anapanda na kushuka. Naona kama kuna utofauti alivyokuwa anapambana huko Simba na alivyokuwa Yanga sasa hivi.
Amna, upambanaji wake Mohamed Hussein ni ule ule. Ule ule alivyokuwa anacheza Simba na alivyokuwa anacheza Yanga, hamna tofauti yoyote.
Hajaongezeka.
Yaani anapocheza Yanga sasa hivi na anapocheza Simba hamna tofauti yoyote. Mohamed Hussein ni mtu wa kujituma siku zote. Sikiliza nikwambie, ukati sisi tunafungwa, kwanza tulikuwa hatuna viungo wakabaji kama tulionao sasa hivi.
Ndio.
Kuna mtu mmoja aliwahi kusema Mohamed Hussein kwake ndio kapitisha magoli mengi kawa mzee wa Simba.
Shabiki influencer huyo wa kwenu.
Umeona, mimi nikamkatalia nikamwambia hicho kitu hakipo kwa mfumo wa mpira.
Ndio. Iko kitu hakipo.
Viungo tulionao wakoje? Mohamed Hussein ni mtu wa kusafiri, nipe tuondoke.
Ndio.
Sasa kama ukinipe tuondoke, wewe uondoke, afu fullback zote mbili zimetoka Simba zile, na zote tumezikataa wenyewe, zile pale zinaibeba Yanga.
Wanaondoka. Ukienda kumwenda unakuja huko nakutana na Tshabalala.
Achana na hivyo habari bwana wewe. Mimi wale wachezaji kama nakuwepo pale siwaachii wale.
Mzee Saidi. Eh?
Unawaachiaje wale wachezaji wazuri? Si umeona fullback zote sasa hivi Mwenda, sasa hivi Mohamed Hussein, wametoka wapi wote wale?
Mzee Saidi, leo Simba inacheza.
Ina maana sisi tunachukua wachezaji wazuri na tunaacha wachezaji bora. Na tunawaacha wachezaji bora.
Mnachukua wachezaji wazuri, mnawaacha wachezaji bora. Sijaelewa Mzee Saidi.
Na huwezi kunielewa, tunachukua wachezaji wazuri alafu tunaacha wachezaji bora.
Ehe.
Wachezaji bora kivipi?
Kivipi?
Tayari wameshaiva mpaka kwenye mashindano ya kimataifa, wenzetu wanapata faida.
Wewe mchezaji wako mzuri, utabaki naye, bado anaendelea,
Mimi nabaki na mzuri, bado naendelea kubaki naye.
unaendelea kumfundisha ili aje kuwa bora.
Kumfundisha awe bora zaidi. Akiwa bora wanachukua wenye kujua kuwatumia. Inauma sana shekhe, inauma sana.
Kwa hiyo malalamiko yanaenda kwa nani?
Na ndio maana wanakwambia oh, watu wengine wanataka wanatumika. Haya maneno yanawauma, ndio maana majibu yao wanakwambia wanatumika. Hakuna haja ya kutumika. Ole wao. Mimi nije niingie mjengoni pale. Mimi ndo nakwambia watakuja sasa pale, ndio watakuja kunivalisha mfuko wa pipi.
Lakini watakuja
Mimi ujinga sipendi, mimi nakupinga kwa hoja. Mimi nakupinga kwa hoja.
kama ipi?
Ile ukileta hoja na isikiliza hoja yako, je, ina mashiko kwa klabu ya Simba?
Inaenda.
Haina. Nanyosha kidole, mimi watakuwa wanipi vitonge wale. Wakileta kitonge mimi napasuka pale pale.
Huna sababu ya kuweka kona.
Tulia shekhe, muda umefika. Bado kidogo sana.
Mwelekeo kwenda kwenye uongozi upo Mzee Saidi?
Nakokwenda watasema huyu hajasoma darasa 7. Tunataka cheti cha form 4.
Haina shida kwa sababu kuna uongozi mwingine pale unahitajika.
Sawa, ndio itajulikana pale pale. Kuna mtu mmoja aliulizwa, wewe unataka nini?
Tale.
Yule bwana ilivyofika zamu yake aliulizwa akasema mimi sitaki chochote. Mimi nataka mtu yote atakayesumbua Simba nipeni mimi nimalize kazi.
Ha? Wewe alikuwa ni mjumbe, ni influencer tu wa kawaida.
Mjumbe shakuwa kiongozi mkubwa wa Simba akasema nyi wote, lakini kifikia zamu yangu mimi nipeni nimalize kazi. Nafikiri umeshanielewa. Ni ugumu ya kuyasafirisha yale maneno ili kusudi waende wakayasikie. Unaambiwa wote pale walinyamaza kimya, wamebaki wamemwangalia. Akasema shachoka kuinyanyasa Simba.
Ni bora tufikie hatua.
Tufikie hatua tuheshimiane katika klabu ya Simba. Shekhe, mimi nakupeleka kweli kwa Simba. Wao sio na mimi sijui eti natumwa. Mimi si uchungu ndani ya nafsi yangu kuhusiana na Simba. Hii napata uongozi pale, mnatafutana.
Lakini uongozi utakiwa uende leo.
Unatafutana, nenda nikatafute nini?
Novemba leo 30, viwanja vya Diamond Jubilee.
Mimi watu wamefunga mapema. Kaka, wamefunga mapema. Saa 2 watu wamefunga. Acha utoke saa 10, saa 11. Sasa na kazini na utoke saa 11. Na kwenye mkutano saa 11. Walioenda wanatosha.
Mzee Saidi, tarehe 30 Novemba, Simba kuna mambo mawili, matukio mawili mazito ambayo yanafanyika siku ya leo. Saa 1 Simba anacheza na Stade Malien kule Mali. Hivi tunavyoongea viwanja vya Diamond Jubilee kuna mkutano wa wana Simba unafanyika, lakini katika kuangalia kwenye ile safu ya viongozi, kama viongozi walienda kuisupport Simba kule ni wachache. Mzee Saidi, unaiona Simba yako kwenda kufanya matokeo, kuleta matokeo mazuri?
Na ndio wenye uchungu, na ndio wenye uchungu na Simba. Wallahi nakwambia.
Walioenda, waliobaki hapa kwenye mkutano.
Walioenda.
Walioenda ndio wenye uchungu na Simba. Ile Simba ile ya kipindi kile, Simba hamtoki kwa Mkapa, watu hawatoki kwa Mkapa, ndio wameenda kule. Na hii yote maskini ya Mungu anahangaika kuirudisha Simba katika hali yake. Je, watafanikiwa? Swali hilo tulisubiri saa moja. Mimi sitaki kusema chochote. Mimi mwenyewe sasa hivi naumia.
Kwa kupelekea kwenye mchezo tusubiri saa moja, majibu tutayapata.
Tusubiri saa moja tutayapata. Wale walioenda ni watu ndio wenye Simba halisi. Pale kwenye ule mkutano kabaki huyu basi, kile kibibi kile.
Mmoja. Ha?
Ndio kimebakia pale.
Kibibi
Si kile kibibi kile au unaona kisao kile kibibi?
labda.
Ndio kimebaki pale peke yake. Lakini wenyewe wenye Simba yao wamekwenda.
Lakini kwa
Na wangekuwepo pale kwenye mkutano pangewaka moto leo. Na ndio maana wameenda kutetea ngao ya Simba.
nimeona kama kuna dakika mbili nyingi sijazielewa.
Pale hamna watu wanayo moyoni mwao shekhe. Watu wa Simba wanatembea na vidonda wanayo ndani ya mioyo yao. Pa kutolea wana, afu hawapati nafasi. Wewe usimeona tumeangalia kwenye TV hapa sasa hivi.
Ndio, sahihi. Ndio nakuuliza Mzee Saidi.
Watu wanaongea, wanaenda kuongea utumbo. Lakini watu wana vidonda shekhe. Timu inatuuma. Timu yetu. Leo mwenyekiti kawatambua wapenzi na wanachama wa Simba. Kumbe kuna wapenzi mnawajua wanaoichangia Simba. Kwa nini hamwasikilizi na hamwapi nafasi?
Na nukuu aliwaambia anawasikiliza maoni yenu na anayafanyia kazi.
Anatusikiliza wapi? Anayafanyia kazi gani? Kama angekuwa anayafanyia kazi, tungefungwa na Yanga mara 6. Tungekuwa tunasuasua kwenye ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo malalamiko yako Mzee Saidi na baadhi ya wanachama yako kufungwa na Simba, sio kuendelea kufungwa na Yanga, sio kuendelea kufanya vizuri kimataifa.
Kufungwa na Yanga, kufanya vizuri, tushafanya vizuri sana. Tunachotakiwa sasa hivi sio tena kufanya vizuri, sasa hivi ni kuchukua klabu bingwa barani Afrika. Vilabu vyetu vya Simba na Yanga vinaweza. Tungechukua shirikisho mara mbili linaponyoka kwenye mikono yetu, mara ya pili 93 na hii 93.
93
Mimi mtu mzima na akili zangu najielewa, nimeangalia mchezo tena, na mvua ilinyesha kubwa
umeangalia mchezo. Sasa kipindiko alikuwa sio huu uongozi huu. Sasa subiri, 93 uongozi sio huu.
na ilipelekea shida gani?
Ilipelekea shida gani kupeleka?
Wewe hayo ndio wanasema tunaisema Simba, tuyaache hayo mambo ya mkoleni. Nikikwambia hapa wote watasikitika. We acha bwana.
Ilihamishwa tena mechi au ni kama hivi ilichezeshwa hapa?
Haikuhamishwa mechi. Kia zilileta shida. Wewe unafanya mchezo kia, timu nzima ununue kia, ungefilisika. Unafanya mchezo.
Kwa hiyo ndio iliwapelekea wana Simba kukosa tena ubingwa.
Ndio maana yake
Na hii ya 24 25.
ubingwa kwenda kututoa pale kwetu. Kututoa pale. Na hii nakwambia hivi, na sisi tukazane tupeleke watu kule kafu.
Hapo Mzee Saidi kuna kodi na sijaielewa. Utoe watu wanachama viongozi watoke Simba waende CAF. Lengo.
Yani ndani humu ndani mwetu Tanzania tupate watu wenye uwezo wa kuongoza mule ndani kafu.
Sasa si wapo?
Sasa hivi kafu haibagui, sio kama zamani unakuta wamejazana Waarabu watupu mule wanapanga wanavyotaka.
Si wapo?
Sasa ndio na mimi nakwambia, na ndio maana sasa ndio tunarudi pale pale.
Katoka engineer yupo.
Umeona sasa? Umekiona?
Sijakiona bado.
Wewe umekutana na Mwarabu kwenye makundi, kwenye huku kwenye umekuja kukutana na Mwarabu kwenda kutafute kwenda robo finali pale hamna jinsi.
Nataka unielekeze. Bado hujakutana naye. Bado hujakutana naye.
Lakini kama tuna watu kule hata vile vile inaweza ikachezeshwa. Tusikutane na Waarabu, tukutane wenyewe kwa wenyewe tunaojuana. Ukanda upi unaotusumbua Afrika? Ukanda unaotusumbua baadhi ya nchi za Afrika ni kaskazini kwa Waarabu.
Za kaskazini kwenda kaskazini.
Na tungepewa Waarabu wala tusingekuwa wote wanne ndani saizi.
Huko makundi mlikoanza toka mzunguko.
Sasa kumbe upewe na Mwarabu kwa mipira hii tunayenyakanyaka.
Lakini msemaji wako nanukuu kauli yake alisema Simba ingekutana na Mwarabu ilikuwa sasa hivi ana pointi zaidi ya 6.
We bwana naye yule sasa hivi yule naye ndio tunaweza tukasema kwa kwamba anajiongelea tu. Mwarabu wewe uwe na pointi 6 kwa mpira ule. Mwarabu umekutana naye. Angalia mwenzie kala ngapi kule.
Yupi?
Oh, kuna mtu kala 4 kwenye kundi la Yanga.
Yule aliyocheza na Yanga jana. Unajua?
Sasa kala 4. Kwani yule na Simba wana tofauti gani kimpira?
Anasema Simba ni ya kimataifa.
Ndio, kwani wale
Tofautisha na wale. Yes, kabilio ilionekana katika kiwango cha wao na Simba unavyosemekana kwa shabiki wa msemaji wako kuwa Simba ipo juu zaidi kuliko kwao.
Na mimi naweza nikakubaliana na yeye. Wala sikatai, naweza nikakubaliana.
Kwenye renki kawapita ya kwanza iko.
Naweza nikakubaliana naye. Simba ni timu ya siku nyingi Sheikh. Hii mambo ya klabu bingwa haijaanza jana wala juzi. Kuwaliza wa Misri au Waarabu, Simba haijaanza juzi wala jana. Mwanza alilia Hamdu Abbas. Mimi najua wewe umjui. Hamdu Abbas alilia pale kapigwa mbili. Namjua mtu mmoja alikuwa anaitwa Mtemi Ramadhani.
Mtemi.
Unamjua?
Namsikia.
Huyo alikuwa namba 6 ya Simba hiyo. Au namba 8 Mtemi Ramadhani. Aliwafunga pale wa Misri walilia Mwanza, CCM Kirumba. Mahmud Abbas kaegamia nguzo namna analia hii. Anamuuliza, wanamuuliza wenzie nini, anasema yule karibu.
Ha?
Na huyo unaambiwa wanakwenda pale hawajafungwa. Sasa wewe utakuja kuniambia nini mimi kwenye Simba? Unachokuja kunisumbua ni kitu kidogo sana. Sasa kinaisha. Subiri kiishe, afu ndo nitakuja kukuambia hiki ndio kilikuwa kinanisumbua.
Kwa hiyo bado kinaelekea kwenye mwelekeo wa kuisha sasa hivi, furaha inarudi.
Kinaelekea.
Unaona kama matumaini yako yanapokuja leo baada ya huu mkutano hivi,
Yani matumaini nimeshayasikia, sasa hivi sina shida.
ushayapata. Kwa hiyo nafsi yako inaanza kufunguka mzee Saidi, na kile kilichokuwa ndani ya moyoni utakifungua zaidi ili watu wakitambue.
Sana tena nitajisikia raha sana. Na viongozi tutaweka viongozi wenye akili zilizochemka, zinazochemka kama maji.
Sasa Magoli kwa nini aondoke na kati mkutano nayo pia ulikuwa na muhusu?
Na ndio mwenye timu Shekhe Magoli. Ndio mwenye timu Shekhe, nani mwingine pale?
Mwenyekiti.
Wewe ulimuona lini amesafiri yule?
Kwa nini aendage nje?
Kaenda lini na Simba?
Anasafiri.
Ni tajie mechi moja tu, kama sio Zanzibar ndio mara ya mwisho.
Kwa nje ya pale aende.
Alienda wapi? Fainali ya kwanza tumecheza na Waarabu, alienda? Alienda?
Alikuja hii ya Berkane.
Na kuuliza kingine unanijibu kingine. Fainali ya kwanza tumeenda kucheza kule tunafungwa goli 2.
Ndio na Berkane?
Ndiyo alienda?
Sijamuona.
Aha, ile ulimuona wapi?
Zanzibar alienda.
Sasa Zanzibar na Tanzania si ndio wale wale? Si ndio Jamhuri ya Muungano yote hiyo?
Kwa hiyo mzee Saidi unataka kuniambia asiende kuisupport manake mapenzi yamepungua.
Sio mapenzi, hana mapenzi nayo. Bwana we vipi? Hana. Wallahi mimi nakwambia hana.
Na ndio maana leo tena Simba watu
Kimya, hawataki, wamechoka kuburuzwa. Wallahi nakwambia wamechoka. Mtu anayehitaji kukusikiliza wala umwambii kaa kimya, anakusikiliza tu. Wamemsikiliza, amemaliza tu watu ujinga huu. Anasimamisha watu wake anaowataka yeye. Wape ongulu mbili, wakupe vitu usikie. Watu wenye uchungu wao na timu yao wanaozomewa mabarabarani. Nyie mkitoka hapo si mnafunga milango mnakwenda. Sasa yule mwenzie alikuwa anaongea kitu gani? Wewe umekiona kitu cha maana kile alichokuwa anakiongea?
Mzee Masudi.
Umekiona kitu cha maana kile alikuwa anakiongea?
Kwa hiyo mzee Saidi bado hujakiona kama ni kitu alichokuwa anakiongea.
Hakuna chochote alichokiongea cha maana pale. Wallahi nakwambia ndio wanaoiponza Simba. Afu ndio wanakwambia tutakuvisha mfuko wa pipi. Ule pale ule. Na ndio maana umeona watu wamebwatuka. Umesikia mwenyewe kwa kelele. TV haifichi. Kelele zinapita mle kwenye vitonge vyao walivyovishika. Mwenyekiti anabembeleza, nyamazeni. Wanyamaze wapi? Vidonda vinawauma. Hamwatendei haki wanachama. Wananyamazaje vidonda vinawauma? Ye mwenyewe anasema Simba, watu wamenyamaza. Ujue hawataki, na ndio watu wachache. Wangekuwa wengi, wangekuwa wamekamilika na wenye Simba yao wapo pale.
Na ndio maana geti alifunga mapema.
Wanamuona bana yule pale Magoli yupo.
Na ndio maana kama hapo wamemtoa Magoli mapema ili kujua kama yule aliyesema yule aliyekuwa amesema kiongozi ambao wana matatizo afya ya akili walikuwa wanasubiri hiyo kodi waweze kuitafsiri waizungumzie.
Wewe bana wewe tumalize tusubiri saa 1. Na ndio maana nilikwambia hivi, wamekosea sana. Pale mwenyekiti amesema mkutano wao uligongana na uchaguzi.
Ndio.
Kweli hauwezekani ukafanya uchaguzi nini na mkutano unalipinga taifa, haiwezekani.
Uchaguzi na mkutano wa Simba. Ni kweli.
Kwani tarehe pale baada ya uchaguzi kuna tarehe zingine, si ndio? Kwa nini wasipange? Wamekuja kupanga siku ya mechi.
Lakini ile kafu ilikuwa haijapangwa. Wao walivyopanga kafu hawajapanga bado.
Pilingueni nyinyi.
Waitoe.
Viligueni nyinyi. Jamani, si tuna swala la msiba. Kama msiba ungetokea wasingeviligua. Mbona la uchaguzi wameviligua? Sasa kwa nini wasifiligue na hili?
Ni jambo la kitaifa. Jambo la kitaifa.
Sasa mnatoa watu wa msingi wenye Simba yao mnawapeleka kwenye mechi. Sasa na wenyewe hawana budi, inabidi waende wakapambanie timu. Ndio unaona wamekwenda kupambania timu. Sasa na leo mimi nakwambia, nakupa kodi. Tumuombe Mungu lolote litatokea. Kama kile chuma kimeenda kule.
Kule Mali.
Ai, kama kile chuma kimeenda tena, fanya mpango irushe mapema watu wa Simba waione nini mzee Saidi kaiongea. Wale waliokwenda kule ndio wenye Simba yao. Chana na hao waliokuwa wamekaa hapa. Hapa kimebakia kile kibibi peke yake. Ndio slogan yao ilikuwa kwa Mkapa hatoki mtu. Mkwabi yuko kule.
Kwa hiyo Magoli, Mkwabi, Babla na baadhi ya wajumbe wengine wao ndio waliotoa ile slogan ya kusema kwa Mkapa.
Ndio maana yake hatoki mtu. Kila anayenusa kafa.
Lakini kipindiko ipo ndani alikuwa mwenyekiti yupo.
Nani?
Mwenyekiti wako.
Mwenyekiti wangu alikuwa ndani wapi? Kwenye nini? Hebu anirekebishe kama mimi ninakosea. Ajibu.
Kwa hiyo slogan hiyo mwenyekiti hakuwepo.
We tena kaa ukimya bwana wewe. Kulikuwa kuna wanaume wewe, uongei maneno mawili. Unacheza.
Mzee Saidi, tumalize na hili. Klabu yako ya Simba, baadhi ya my friends sana, hata baadhi ya watu wengine wanazungumzia kuwa kukosa kwa matokeo kwa Mkapa inapelekea uwanja umelogwa. Wewe binafsi?
Hakuna cha kulogwa uwanja bwana wewe. Wewe unapelekea watu wewe, watu wenye Simba yao wanayajua wanayoyapitia. Kaa utafakari kwa kina, tulikuwa tunapitia wapi? Hivi ngoja, mimi nilikwambia wewe ukiujua wa hivi, nzi wa na nakwambia mimi naujua wa hivi.
Unajua nyo. Ni kweli.
Kama nyinyi mmeona hivyo, mlikuwa mnaona hivyo, kwa nini msiutengeneze uwanja? Si unautengeneza uwanja, kwani uwanja wa mtu? Ule uwanja wa kwako wewe na kwangu mimi. Wewe Yanga na mimi Simba, utajijua wewe sasa kama Yanga umeuharibu ule uwanja, au mimi Simba nimeuharibu ule uwanja, nitajijua mimi. Lakini mimi pale naenda kuuzingua peke yangu, si umeharibiwa? Kwani shida ni nini? Mimi nalikataa hilo.
Wanasema mtani alihama huko kauchafua, ndio ona kakimbia.
Na ndio maana Simba walikuwa wanalalamika kuna kipindi, JSM kavifadhili vilabu kibao, vile vile vilabu kung'uta. Piga tatu, we andaa timu yako tu ikamilike.
Ili uweze kufanya vizuri. Ukishindwa uweze kulalamika kwa
We mnapeleka timu hujalainisha, haina vilainishi.
mafuta yalikwisha.
Afu wewe ndo kamlalamikia mtu useme si tumefungwa kwa ajili ya mtu. We nenda bwana wewe. Sawa, yule Yanga anasema tatu kifungwa mbili sawa, lakini mimi nakuhakikishia wenye Simba yao wameenda.
Nani? Nani anasema kafungwa mbili?
Si huyo hapo, huyo boxer huyo. Wewe mwache tu. Huyu hapo huyo. Wewe shoot kamera mshuti hapo hapo. Anasema sisi tunaenda kufungwa mawili. Yeye anavyoona labda mimi nafurahi, mimi naumia. Mimi nakwambia hata hao wanaosema wananifunga pipi, sawa, mfuko wa pipi, lakini mimi shekhe naumia. Hizi salamu nawapa wao wenyewe, sisi tushtuke. Klabu yetu inakwenda wapi? Nisikilize bwana. Watu wa zamani sio na watu wa sasa. Watu wa sasa ndio wepesi wa kuelewa. Tunajua tunaenda wapi, tunaishia wapi. Kwa hiyo ukituburuza sisi tunajua yule anatuburuza.
Lakini wenyewe tumesema sasa hivi mipango yote tumewachia wana Simba wenu wazee. Simeshasema wenyewe mwachie Simba wao wazee. Sasa vijana watakuja kweli watapata nafasi hapo?
Wazee. Simba waachie wazee. Simba gani waachie wazee?
Nyinyi wenyewe mnasema bwana hii timu iachiwe wazee wenyewe.
Hapo kuna nani? Hao wanaoiongoza wazee ni kina nani? Hiyo timu inaongozwa na kina nani? Vijana wazee.
Wazee.
Ina mafanikio gani?
Lakini si ndio slogan mnayozungumzia?
Slogan ya wapi bwana wewe?
Simba iachiwe wazee ili waisimamie ifanye vizuri, sio hawa wengine. Sasa si ndio wapo wazee? Umeona leo mkutano ulipojaa wazee?
Ningekupa mifano. Na wamewachagua watu wa kuwachagua fulani waini kuingia. Wakiingia hawa ngulumbingili wengine hawa, shughuli tunayo.
Na ndio maana wakatoa rai mapema saa 2 jamani.
Saa 2 tu tumefunga. Sasa ngulumbili kijana bado anajua mimi nitaenda ndawahi faster. Anafika pale kuta geti lishafungwa. Una jinsi unarudi.
Subiri mpaka saa 2. Angalia kwenye TV.
Wewe nenda kaangalie kwenye TV. Kwa hiyo mchango wako utatoa kwenye TV. Bwana sisi tunasema hivi na hivi, unaambia kwenye TV.
Kwa hiyo dakika 90 za mwisho tuzongezee kwa timu yako ya Simba Mzee Saidi.
Mimi matokeo nimesema chochote kitakachotokea tusubiri dakika 90.
Matokeo kitakatokea za mchezo.
Kwa sababu mzee Magoli kaenda,
Mimi na matokeo yangu ila sitaki.
unayo tayari. Kwa kesho kitonge kikija utapata majibu.
Ninayo. Sawa, lete asubuhi tu niletee.
Kitonge kikileta asubuhi matokeo yapo.
Mimi ninayo yangu. Ninayo yangu.
Bwana, tulikuwa na mzee Saidi, tumezungumzia machache ambayo yanayo hususan wa mchezo uliofanyika juzi pale jijini Algeria, uliofanyika Yanga dhidi na JS Kabylie, kutokana na Yanga kutoka na ushindi wametoka draw ya 0-0, bila bila kufungana.
Huyo utambana vidole.
Pointi moja imeongezea wao wana Yanga kwenda mbele. Nini kitakachojiri siku ya leo? Mzee Saidi anasema tarehe saa 1 hajui chochote kitakachojiri pale jijini Mali, Simba dhidi ya Stade Malien. Watashinda, watafungwa, watasare, haieleweki. Mchezo ni dakika 90. Hatuna la ziada. Hii ni Chapesa Media. Wewe ambao hujasubscribe, huu ni wakati wako sahihi. Subscribe, share, comment na like content yako uendelee kupata habari za kimichezo na burudani. Nyuma ya kamera mwamba wangu anayeleta picha ngavu na tulivu, Mr. Shiz Director mwamba huyo. Hatuna la ziada, asanteni sana.